Yaani inachompendea Marioo Toto Badi hajai kuwa na bifu na Harmonize, lakini kulisha kuwa na changamoto kwa mashabiki, lakini pia na hata baadhi ya waandishi kuweza kumchonganisha na lile issue ambayo nafikiri ishawahi kutokea kwa Harmonize pamoja na Paula, na yote kwa yote, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Paula ana date na Marioo. Kwa hiyo huenda kwa upande mwingine kungekuwa na chuki binafsi kutoka Marioo kwa Harmonize, lakini haijawa hivyo na imekuwa tofauti sana, na ndo kwanza kabisa amekuwa ni moja pia ya mshikaji wake ambaye ana roll naye, lakini pia unavyoambia soon as possible huenda pia kukawa na ngoma nyingine kati ya Harmonize pamoja na Marioo, yani vibe kwa vibe, yani hakuna bifu katika swala zima la mziki na hata pia maisha binafsi. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya ishu ambayo kila mmoja anazidi kumsifu sana Marioo, yani kuzidi kuzingatia sana mipaka na heshima kwa wasanii wenzie. Kwa hiyo cha msingi pia ambacho ningependa uweze kufanya ni kuweza kutoa zile shout sana kwa Marioo Toto Badi na pia hata kwa Harmonize ambaye tunafahamu kabisa kwamba ni huwa siku zote hana baya kwa wasanii wenzie. Bwana, noma sana.